Usaili unaweza kuwa kati ya tarehe 13, tuende kule tukafanye usaili. Wakituita Dar es Salaam tutakwenda, wakituita Dodoma tutaenda. Tunaomba mtuombee. Lakini la pili, twendeni tukakiombee uponyaji chama. Chama chetu kinapigwa kushoto na kulia, kinapigwa na Chama cha Mapinduzi, mnajua ndio adui yetu mkubwa. Lakini pia kuna vyama vingine vile vina ambavyo kila kikifanyika kitu wanasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Twendeni tukashambulie kwa pamoja, tukakilinde chama kwa pamoja. Ikitokea pia mmoja wetu hajabahatika kuteuliwa au kuchaguliwa kwenye nafasi anayoiomba, tusirudi nyuma, tusonge mbele, kwa sababu kitakachokuwa kimeshinda ni chama. Tukisimamie chama kwa wivu mkubwa. Peoples, tumeelewana eh? Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, twendeni tukaombeane, wale wa msikitini watuombee, wale wa kanisani watuombee, na wasiokuwa na dini pia watuombee. Tutamaliza hii kazi tukiwa wamoja, hatutaachana hata siku moja. Asanteni sana, safari njema mnaporudi majumbani. Sisi ni watu wa amani, tuendelee kupambana kwa amani na upendo mkubwa kwenye kanda yetu ya kaskazini. Peoples.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni jijini Arusha ambako ndiko kuna ofisi za kanda ya kaskazini za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Leo ndio siku ya mwisho ya wanachama wa Chadema ambao wanagombea nafasi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambayo nafasi hiyo alikuwa nayo anaishikilia Godbless Jonathan Lema, lakini na wengine wameshamaliza muda wao. Sasa uwanja ulitangazwa kwa ajili ya kuanza kuchukua fomu na leo ndio siku ya mwisho saa 10 kuzirudisha fomu hizo. Tayari watu mbalimbali wameshafika hapa akiwemo Michael Kilawila. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamechukua fomu ya kuonyesha kwamba wanataka kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, lakini hatujapata taarifa kwamba Godbless Jonathan Lema anaendelea kugombea nafasi yake ama kutetea kiti chake, lakini tumezungumza na Michael Kilawila akieleza kwamba ameamua kuchukua fomu ingalau aendelee kujenga chama katika ukanda huu wa kaskazini.
Mimi naitwa Michael Alexander Kilawila, nimerudisha fomu ya kugombea wenyekiti wa kanda ya kaskazini. Ndio.
Nini ambacho kimekufanya kukuvutia zaidi kugombea nafasi?
Kwanza ni kukitumika chama changu, lakini pia kuweza kuleta mshikamano katika kanda ya kaskazini na kuendeleza mapambano ambayo kimsingi yalianza miaka mingi iliyopita, lakini sasa nafikiri ni wakati wangu na mimi kuendeleza mapambano hayo, lakini pia kuleta muunganiko katika kanda ya kaskazini. Kama ambavyo mnajua, sasa hivi tunapitia kipindi kigumu, kwa hiyo tunahitaji angalau kurejesha muunganiko ule wa kanda ya kaskazini ambao ulikuwepo miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi naona kama tumepoteza mvuto kidogo, lakini mapambano ndio sasa tunayauisha upya, na nafikiri tutaenda kuitendea haki kanda ya kaskazini kwa sababu
Kitu gani ambacho kimefanya Chadema kupoteza mvuto katika kanda ya kaskazini kama unavyokiri?
kwanza ni aina ya uongozi. Kama unavyojua miaka ya karibuni tumekuwa kama na uongozi wa kuzima moto, kitu ambacho sio sahihi kwa chama cha siasa. Kwa hiyo tunaenda na kama wewe mwenyewe ni shahidi kwamba uliona chaguzi ambazo ni kama ilikuwa kujaza jaza nafasi tu. Kwa hiyo sasa hivi unaona kwamba chama sasa kimeibuka na wagombea ni wengi. Maana yake ni kwamba chama kinakuwa kwa kasi nyingine kubwa, na sisi tunafikiri tunaendana na hiyo kasi ambayo inakuja kwa sasa kwenye chama chetu.
Kwa hiyo nafasi ya kanda ambayo ilikuwepo kidogo ilikuwa inalegalega, unamaanisha hivyo?
Kwa kiwango fulani. Na wewe unajua mwenyekiti wetu wa kanda aliondoka nchini, na kwa namna fulani watu wakapoteza matumaini. Na unapokuwa na kundi unaloliongoza, wanasema ukimpiga kiongozi wa kundi hilo akipotea na wanachama wanapotea. Lakini aina ya siasa ambazo zinafanyika sasa hivi na siasa zilikuwa zinafanyika miaka ya nyuma ni vitu viwili ambavyo ni tofauti sana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka wa kuisha aina ya approach ya siasa ambazo zinatakikana zifanyike Tanzania.
Sababu ambayo ilikuwa inafanya zaidi kutokuwa na huo umoja ni nini? Kwa sababu nyinyi ni chama cha siasa, mwisho wa siku mnahitaji kunia mamoja ili mwende sawa sawa.
Kiongozi wa familia ni mtu anayependa familia yake, ni mtu anayeongoza watu ambao wengine hata kwa staili ambayo walioko nayo lazima wavumilie. Sasa huwezi ukawa kiongozi alafu ukadharau mwananchi ambaye unamuongoza, mwanachama unayemuongoza kwa mdharau kwa namna yoyote ile.
Wote ni wakwako, unahitaji wasikilize, uwaelewe, ujue wanataka nini na sio wewe unataka nini kutoka kwao. Wananchi ndio wanatakikana kuambia tunataka nini kwenye nchi yetu.
Mheshimiwa Kilawila, mbona unazungumza kwa mafumbo sana? Nyoka.
Huo ndio ukweli. Sasa mengine unajua ukiyatoa sana leo yote, siku ya uchaguzi utakosa ya kusema. Kwa hiyo nafikiri itoshe leo kusema kwamba tunahitaji kumpatia familia ya Chadema zaidi kuliko ambavyo imewahi kutokea.
Tusaidie kidogo uzoefu wako katika kuhakikisha yani huko ulikotoka historia yako inasemaje katika nafasi ya uongozi ambayo imekufanya sasa huenda unaweza ukafiti katika nafasi ya kanda.
Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi kwa ufanisi mkubwa. Nimefanya hii kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Nimekuwa mwenyekiti wa madiwani wa mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Kilimanjaro. Nimekuwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Kilimanjaro, ambacho kimsingi kulikuwa na baadhi ya minyukano ambayo ilikuwepo na imekwisha, imeisha kabisa. Mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi uko tulivu kabisa. Sijawahi kukaa na kuwatenga wanachama kwa itikadi yoyote ile. Yaani kwamba huyu aniungi mkono, yule anayeniunga mkono basi huyu aniungi mkono nimtenge kwa sababu hiyo. Sijawahi kufanya hicho kitu. Na ndio maana unaiona Kilimanjaro imekaa stable, iko sawa sawa na inafanya kazi kwa weledi mkubwa. Halmashauri zote, majimbo yote yameungana na yanafanya kazi kwa pamoja.
Tusaidie kidogo, kulitokea mnyukano hapa katikati kwenye chaguzi za chama za wilaya, za mkoa, kwamba huenda viongozi wa kanda akitajwa Mheshimiwa Godbless Lema kwamba amesababisha uchaguzi kuharibika. Na siku ile wakati watu walipigana pale Golden Rose, wewe ulikuwepo, uliona vile shida ilikuwa ni nini?
Kutokujiamini.
Lema hajiamini.
Kama unajiamini, kwa nini upige watu? Kwa nini upige wanachama wako? Yaani kiongozi wewe unaamuru wanachama wako wapigwe? Haiwezekani. Jiamini, ongoza watu kwa upendo, hakuna sababu ya kupigana. Tunapigania nini? Adui yetu ni mmoja tu, Chama cha Mapinduzi peke yake, sio ndani ya chama, na siamini katika kuvurugana ndani ya chama. Na huo ndio msimamo wangu, kwamba hata wale mimi nasema tu, hata wale ambao sijui tumesikia wamefukuzwa chama, sijui wamefukuzwa uongozi, ni rai yangu kwamba wawarudishe kwenye uongozi wao. Ni rai yangu wawarudishe kwenye uongozi, kwa sababu hii kazi ni ya kujitolea, haulipi mshahara wowote mahali popote. Sasa kama utaanza kufukuzana kwa sababu tu ya cheo fulani, mwenyekiti wa kata sijui nini, alafu tunafukuzana, sio sawa sawa. Mtu amejitoa kwa rasilimali zake na familia yake kuja kukusaidia chama, alafu wewe unamfukuza kwa sababu tu anaendana na wewe. Sidhani kama watu wote hawa wanaweza kuendana na mimi. Hata tulioko hapa sidhani kama tunaweza kuvumiliana wote, lakini mwisho wa siku interest yetu ni chama. Chama kwanza, hayo mengine ni ya baadaye.
Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unakichukua kwa upande wa kanda, ukiwa na majeraha unapaswa uyatibu.
Mengi yapo, mengi yako mengi, wanachama wana matumaini na mimi, na ndio waliniambia kwamba sasa wanahitaji kuiponya kanda yetu ya kaskazini, na niko hapa kuja kuiponya kanda ya kaskazini.
Kina Boni walifukuzwa kwa utovu wa nidhamu, unamaanisha hao ndio waliofukuzwa chama?
Wewe baba ukijiheshimu, watoto watakuwa na heshima. Kama hujiheshimu, watoto hawatakuheshimu hata siku moja. Hakuna mtovu wa nidhamu kama hajafanyiwa jambo. Na narudia, sina mpango wa kukanyaga majani mabichi. Majani mabichi ni vijana hao wanaokuwa sasa. Sisi tunataka tuwakanyage warudi chini kwa ajili ya manufaa yetu. Mimi siko hapa kumkanyaga mtu, niko hapa kukijenga chama.
Kwa hiyo wale wote kina Boni waliofukuzwa, kwa sababu kauli ya mwenyekiti wa kanda alisema kwamba waondolewe kupitia matawi yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umewarudisha rasmi.
Bahati mbaya, mimi sio mwenyekiti wa kanda, sije kwani
Nasema yani mwenyekiti aliyepita.
mimi ninachosema, bahati mbaya watu hawasomi katiba. Mamlaka ya ufukuzaji mwanachama hawajui. Waende wakasome katiba, itawaongoza namna ya kumfukuza mwanachama na namna ya kumlinda mwanachama. Ndio cha msingi tu. Huwezi ukakaa nyumbani ukafikiria kwenye kichwa chako kwamba unaweza kumfukuza mwanachama wa Chadema kwa sababu wewe umeamua tu. Hapana. Hapana, lazima wasikilize. Huwezi kukaa kamati ya nidhamu haijakaa ikasema kwamba huyu kakosea hapa, unasema afukuzwe. Afukuzwe kwa ilipi? Unatakikana umsikilize. Ukishamsikiliza utajua alikuwa na kosa au hana kosa. Then baada ya hapo utaamua kama anarudi au anaondoka. Lakini hatuwezi kukaa kwenye vyombo vya habari na kufukuza wanachama. Hiyo sio desturi ya Chadema.
Wanachama wa Chadema kanda ya kaskazini watarajie nini?
Kazi iliyotukuka kwao. Mimi naenda kuwa mtumishi wao, sio bosi wao. Kuna tofauti ya kuwa boss na kuna tofauti ya kuwa kiongozi. Kiongozi ni yule anayeongoza watu kufikia mafanikio wanayotaka. Bosi anasema nini kifanyike. Mimi sio bosi, mimi naenda kuwa kiongozi.
Kwa hiyo hautarithi uadui.
Sina sababu ya kurithi maadui, sina sababu ya kutengeneza maadui. Sina sababu ya kurithi maadui wala sina sababu ya kutengeneza maadui. Mimi niko hapa kufanya kazi ya chama na tutaenda kwenye katiba, ndiyo itakayotuongoza. Vinginevyo sina mamlaka ya kwangu ya kiutashi wangu wa kuamka nyumbani na kuja kusema hili hapana, hili hapana. Wanachama wanasemaje? Wenye chama chao wanasemaje? Bila hao wanachama tunaozunguka hapa, hakuna mtu aliyelipwa hata shilingi moja. Wako wa kutoka Same, wako wa kutoka kila mahali. Hakuna hata mmoja amelipwa shilingi. Unaangalia wanakula karanga. Wana matumaini makubwa ya kuiponya kanda yao ya kaskazini. Lengo lao ni hilo tu, na nawasikiliza na tutafanya kazi.
Mwisho kabisa, una uhusiano wa kwako na Lema ambaye ni mwenyekiti wa kanda aliyepita, aliyemaliza muda wake, mahusiano yenu yako?
Mbali ya siasa ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini tukija kwenye kazi tunaweka kwenye kazi ya chama hii ya chama, tunaweka ukaka na udogo pembeni, tunafanya kazi ya chama. Mimi siwezi nikasema Godbless Lema ni adui yangu. Sio adui yangu, hajawahi kuwa adui yangu, lakini tunapofanya kazi za chama lazima tuwe serious na kazi za chama. Hiyo ndio tofauti yangu. Yaani mkisema nina ugomvi naye mtakuwa mnakosea. Sijawahi kuwa na grudges na yeye, sijawahi kugombana na yeye, lakini inapokuja chama lazima kazi za chama zifanyike. Na zinafanyika kwa namna ambavyo tunaongozwa na katiba na miongozo ya chama.
Neno la matumaini kwa wanachama wote ambao unaona hapa wamefika, umesema wametumia gharama zao, na ni neno lako tu la matumaini kwao endapo utapata nafasi hiyo kama mwenyekiti wa kanda, endapo utapata, kwa sababu bado nafasi hizi wanagombea wengi.
Mimi ninachowaambia tu ni kwamba tutaenda kufanya kazi mguu kwa mguu, kitanda kwa kitanda, kuleta mabadiliko ya kanda kaskazini ambayo sasa inatakikana irudi kwenye piki yake iliyokuwa miaka ya nyuma. Ndio kitu kikubwa ambacho nawaomba tuende tukafanye kazi. Na wasiniachie mwenyewe, tutaenda kufanya kazi pamoja kwa upendo mkubwa.
Naitwa Emma Kimambo, ni mgombea nafasi ya uweka hazina wa kanda ya kaskazini. Nimejipima, nimejitathmini, nimeona ninaweza na ndio maana nimeona leo nirudishe fomu kwa ajili ya kuanza rasmi majukumu ya kuiongoza kanda ya kaskazini. Najua wapo wengi wenye uwezo, wapo wengi ambao ni wa muda mrefu, lakini naamini kwa uelewa wangu, kwa elimu ambayo pia chama imenipatia, naamini hii ni nafasi nzuri sasa ya mimi kwenda kukitumikia chama changu kwa kanda ya kaskazini. Kwanza tujue nafasi ninayogombea ni nafasi gani. Nafasi ninayogombea ni nafasi ya mweka hazina wa kanda. Inahusiana na masuala mazima ya fedha. Fedha haihitaji kelele, fedha haihitaji ujuaji, fedha haina mambo mengi. Fedha inatakiwa kutulizwa kwa akili, mipango na mbinu ambayo itaifanya tunafanyaje tupate fedha kwenye chama chetu. Tukishapata fedha ni mambo gani ambayo yatakuwa priority kwetu kuyafanya ili kanda yetu iweze kuongoza na kuwa kwenye nafasi ambayo ipo.
Yes, tuzungumzie pia hili la mwenyekiti wa kanda Kilawila. Mnahisi anaweza akashinda?
Sio anaweza akashinda. Tunaamini katika uwezo wa Mungu, tunaamini endapo uchaguzi ukatangazwa kesho, yeye ndo atakayetangazwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Na tumempima kwenye mambo mengi. Tulimpa mwenyekiti wa mkoa, tumeona utendaji kazi wake. Alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri, tumeona utendaji kazi wake. Ni baba ambaye ni anajua namna ya kuilea familia. Ataiunganisha kanda, atajitolea kwenye kanda yake, atafanya mambo mengine mazuri ambayo tunaamini aliyekuwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Godbless Lema pale alipoachia yeye ataendeleza mara mbili yake.
Yes, azungumza na wale ambao wana mashaka na uongozi wa Kilawila.
Mimi niwaondoe shaka. Kilawila haongozi chama hiki kutokea nyumbani kwake. Atalindwa na katiba ya chama. Tunaamini atakuwa muumini mzuri wa kuifuata katiba ya chama kwa maana ya kanuni, miongozo na taratibu zote za chama kwenye kusimamia misingi yote ile ya chama chetu.
Majina yangu naitwa Lisesia Philemon Ndesamburo. Mimi nimekuja kurudisha fomu, nagombea BAWACHA kanda kama mwenyekiti. Lakini pia Kilawila alikuwa ni mwenyekiti wetu wa mkoa Kilimanjaro, amemaliza muda wake, ameamua kuchukua tiketi form kugombea mwenyekiti wa kanda. Tunaona anafaa na anaweza. Kwa hiyo ombi letu ni kuhakikisha kwamba anashinda na tutampigania.
Moshi mmekuja kwa kiasi gani? Kwa sababu nimeona ni wengi kweli kweli, mnataka mchukue vitu vyote.
Moshi tuko wengi, yako karibu, sio Moshi tu, wametoka tangu Tanga, Same, Moshi vijijini, Moshi mjini, kuna majimbo 9 mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo wote wamekuja. Sasa tukaja tukachanganya na Arusha na wale wa Tanga na wengine hapo wametoka Manyara. Kwa hiyo tuko wengi, sio wote wametoka Moshi.
Ni kutoka kwenye majimbo yote ya kaskazini wako hapa.
Kwa upande wa hiki kiti cha mwenyekiti wa kanda kinaongeza nini katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Ukipata mwenyekiti ambaye atakuwa ni mwangalifu, mwenye uzoefu wa utawala, anaweza akatuunganisha wote. Kitu tunachotaka ni kuunganishwa wote tuweze kuikomboa nchi. Maana kazi ya chama cha siasa ni kukamata dola. Na ninaamini kwamba mwenyekiti ataweza, atatuunganisha kuanzia Tanga mpaka Manyara. Kazi yetu ni moja tu, kuiondoa CCM madarakani.
Kwa sasa kumekuwa na kamvutano hapa na pale, upande wa kanda ikoje?
Mvutano kwenye kanda yetu sijaona mvutano wote. Manake kura ndio zinazozungumza na hamna mtu aliyezuiwa kuchukua fomu. Kwa hiyo atakayechukua fomu atapambana, kura zitaongea tu, kwa sababu demokrasia ipo, hamna mtu aliyezuiwa. Yeyote anayetaka fomu, hata wakija 10 waje tu, atapambana.
Wewe umekuwa mbunge kwa kipindi, hebu tusaidie kidogo kututofautishia siasa za sasa, uhuru wa siasa wa sasa, vyama vingi na kipindi ambacho ulikuwepo. Sasa hivi wakati gani mgumu mnapata?
Wakati huu siasa zimebadilika kidogo. Unakumbuka hata enzi zile tulikuwa tukifanya uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, tulikuwa tusimamiwi na mapolisi. Sasa hivi kitu cha kusikitisha, unaona hata jeshi la polisi wanabeba maboksi. Watu wanaondolewa kwenye mawakala, wanaondolewa kwenye vituo vya kupiga kura, kura zimekamatwa kabisa red handed. Kwa vitu hivyo havikuwepo, maana ilikuwa uongozi wa kijiji actually ulikuwa hawajali mtu ametoka kwenye chama gani, walikuwa wanaangalia mtu anakubalikaje kwenye jamii, alafu wanamchagua. Lakini sasa hivi imekuwa ni vurugu tu.
Kwa hali hii ya siasa, upande wa vyama vya upinzani mtakuwa na fursa ya kutoboa hasa kwenye upande wa kuchukua viti kama uchaguzi wa serikali za mitaa ndio huo, katika ukanda huo labda viti vitatu vinne, na tunaambiwa kwamba CCM wao wameshinda kwa 99%. Upande wa Chadema vipi?
Yaani unaona wanafurahia kabisa wameshinda kwa 99%. Hujasikia viongozi wao wakiwa wanasema hicho sio kitu cha kujivunia kwanza. Unashindaje kwa 99.9%? Tuanzie hapo. Hapo kwanza ni uongo. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tutaendelea kuipigania haki, tutaendelea kupigania demokrasia mpaka tupate tume huru ya uchaguzi, na naamini na wao wenyewe wanaona. Maana hata sasa hivi wameshinda, lakini bado hawawezi kwenda hata kushukuru wananchi, sababu wanajua walichokifanya si sawa.
Huu uchaguzi unaakisi 2025. Unadhani kama nguvu kubwa imetumika kipindi hiki, 2025 unadhani itakuwaje? Kuna baadhi ya watu wengine wamepotea katika kipindi hiki tu uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna wenye viti ambao wengine walikufa. Uchaguzi mkuu unapata tathmini gani?
Tathmini naipata kwa sababu wanajifunza kutokana na makosa. Sidhani kama serikali nzima ilikuwa inataka watu wauawe. Unakuta kuna hao wanaowaita chawa siku hizi, pengine ndio wao tu wanafanya bila idhini ya wakubwa wao, lakini watakuwa wamejifunza kutokana na makosa, na naamini wamejifunza kitu, na sisi tutaendelea kupigania haki kama nilivyokueleza tangu mwanzo. Tume huru ya uchaguzi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuna baadhi ya wanachama wenzenu wa Chadema wamepotea mpaka sasa hawajulikani walipo. Upande wenu mnajisikiaje?
Of course hamna mtu anaweza kujisikia vibaya vizuri kwa ndugu yake kupotea. Kitu tunachozidi kudai na tunazidi kupiga kelele, warudi. Hata kama wamefariki basi warudishwe, waende wakahifadhiwe. Kama wapo hai wawarudishe. Hapana, una sababu ya kuishi kwa wasiwasi. Kwa sababu gani? Haya maisha, kuna maisha baada ya siasa. Hatuwezi kuwa watumwa. Lazima tuwe huru. Tutaendelea kama wameamua kufanya wanalolifanya, lakini tutakufa na wengine wataendelea. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya uoga. Lazima tuendelee mbele, tuipiganie hii haki, tupiganie demokrasia mpaka nchi hii iweze kukombolewa. Swali la kutekwa na sijui nisemeje hapa kwa sababu gani? Hatuna ushahidi. Lakini wanavyosema watu wanatekwa, saa ingine wakipatikana wanakutwa wako polisi, wengine unakutwa wamekufa, wengine wanaokotwa wameumizwa. Kwa hiyo tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake, mahakama itaamua. Kwa wale ambao wamekamatwa wakarudi, watakuja kueleza ukweli.
Kwa mfano kina Soka mpaka sasa hawajapatikana.
Ndio nilichokisema, tunachoendelea kupiga kelele, tunaomba wakina Soka warudi. Maanake naamini wako hai. Kama walikuwa wamefariki, tungeona basi hata miili yao.
Mwisho kabisa, ulikuwa ukitaja siasa za upinzani utataja kanda ya kaskazini. Vipi kwa sasa?
Siasa za upinzani bado zipo, hata wewe mwenyewe unajionea hapa. Pamoja na uchafuzi uliofanywa juzi kwenye serikali za mitaa, lakini bado watu wana moyo na wananchi wana moyo sana na chama chetu. Na sisi tuliwahamasisha haswa waende wakapige kura, na kweli walijitokeza kwenda kupiga kura na walipiga kura kwa wingi sana. Kama yasingetokea yaliyotokea, na kuambia CCM isingekuwa hata na viti viwili.
Kilawila, unadhani atawavusha pale ambapo mnahitaji kwenda nchi ya Kanaani?
Kabisa kabisa. Uwezo anao, nguvu anazo na nia anayo. Angekuwa hana nia asingechukua fomu. Kwa hiyo yuko imara na atatuvusha.
Labda kwa sababu hajapata mpinzani ambaye huenda anaweza akamtingisha kidogo, ndio maana inaonekana kwake ni rahisi zaidi kupata nafasi ya wenyekiti.
Mimi naamini kila mtu ana uwezo. Yeyote anayechukua fomu amejipima na anaona anaweza. Na leo tu ndo tunarudisha fomu. Sasa hatujui ni nani na nani wanaorudisha fomu. Tutaangalia hao watakaorudisha wote.
Mwisho kabisa, wito wako kwa wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika kipindi hiki ambacho mnaelekea chaguzi za kanda ndani ya chama.
Ni kuwahamasisha wasiogope, tuendelee kukaza buti, tuendelee kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, tuendelee kuwapa wananchi ujasiri, kwa sababu wananchi bado wanatupenda, bado wananchi wana moyo na Chadema, na tukiwa kwa pamoja tukaunganisha nguvu kwa pamoja, na hakika tutashinda.